FGM.
Marginalized communities have been urged to remain united with the aim of benefiting from government resources. Cabinet Secretary for Wildlife and Tourism Rebecca Miano, while speaking in Rumuruti, Laikipia County, said the government is keen on supporting communities which in the past have been neglected. However, they needed to stay united. At the same time, leaders who accompanied the CS encouraged the minority groups to ensure that they register for national identity cards, since they could not access government services without that crucial identification.
Saizi hakuna mtu ambaye anaitwa Mturkana ama Mkalenjin ama Mpokot. Sisi sote tumekuwa jamii moja siku ya leo. Tumehimiza urafiki, hakuna tena vita, na hiyo ni kitu ya maana sana.
Sisi kama jamii ya Wapokot, wacha niseme kwamba sisi hatuna vitambulisho. Tunashukuru sana Rais kwa ile mpango hii inaendelea saa hii ya vitambulisho.
Haitawezekana kuanzia leo kwamba ile jamii kubwa ambaye viongozi wamechaguliwa ndani tena wapate nomination ya kufinya wale wanaitwa minority.
Umoja wetu ni nguvu, utengano ni nini? Utengano ni udhaifu.
Hawa wamama hapa kwetu tumewafinya miaka mingi, hatutaki wachukue kitambulisho, tunawaacha nyumbani. Kuanzia sasa kwenda mbele, kila Mkenya miaka 18, awe mama awe mwanaume, apate kitambulisho.
Rais wetu alitia bidii ili aweze kutambua jamii ambazo zilionekana hazikuwa zinapatiwa kipaumbele hapo mbele. Ndio akaona kila mtu awe ndani, kila mtu ni Mkenya kabisa. Hii Kenya si ya watu wengine, hii Kenya ni yetu sisi wote.
Prime Cabinet